Katika episodi ya 15 tunamwona binti Cheon Sarang akiwa na Guwon maeneo ya sokoni, huku Guwon akimbembeleza binti, nisaidie basi buku ya mwisho, nataka nijaribu tena. Binti akasema, hapana bwana, kila nikikupa unaliwa. Guwon akasema, sasa hivi na kuhakikishia tunashinda, tushirikiane. Binti akakubali, akatoa hela na kumpa Guwon. Baada ya kutoka kwenye mchezo, binti akawa anasema, yaani tangu niko mdogo sijawahi kushinda kwenye huu mchezo na wala kuona mtu aliyeshinda tofauti na wewe. Guwon akajibu kwa kujiamini, mimi huwa nina bahati sana. Binti akahoji, mbona sasa mara ya kwanza ulikuwa ukifeli kubahatisha? Sasa wakiwa wanaendelea na stori zao, ghafla kukatokea mlipuko. Guwon akawahi kumkinga binti haraka. Da, na wakati huu Guwon hajaogopa chochote kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Binti akamuuliza kimetokea nini? Guwon naye akamuuliza, binti, uko salama? Mara mzee mmoja akasema, samahani, ni mashine hapa ndio iliyozingua. Guwon akashusha pumzi na kusema, alidhani ni bomu ndilo lililolipuka. Baadaye tunawaona Guwon na binti washarudi nyumbani. Bibi akawauliza, vipi, mbona mmechelewa kurudi? Binti naye akakumbuka kuwa walikuwa wameagizwa. Mara bibi akasema, hamna kurudi, manake nimewatuma mmechelewa. Je, sasa hivi mkienda si mtarudi kesho? Guwon akatoa zawadi ya maua na kumpa bibi. Bibi akauliza, nini hiki? Guwon akasema, hii ni zawadi nimekuletea, manake nimekuja bila taarifa. Baadaye sasa tunawaona wakipata chakula. Bibi akauliza, vipi, huwezi kula? Guwon akasema, sijawahi kula hiki chakula, leo ni mara yangu ya kwanza. Bibi akaanza kumfundisha Guwon jinsi ya kutumia kile chakula. Muda kidogo baada ya kula, Guwon na binti wanaonekana wakitoka nje kuondoka. Bibi akawaita na kutoa karatasi, pesa, kumpa Guwon na kusema, huu ndio mshahara wako wa siku ya leo. Guwon akakataa, hamna bibi, hata usiwe na wasiwasi, baki nayo. Bibi akasisitiza, hapana, kumbuka umefanya kazi. Guwon akachukua na binti pia akapewa kwa sababu ya kumsaidia kazi na kumletea ginseng. Kisha bibi akasema, usirudie tena kwenda huko milimani, na sijui ni mpuuzi gani kakuambia uende huko, na nikimjua hata koma. Na msisahau watazamaji kuwa bibi hajatambua bado kuwa Guwon ndiye bosi wa mjukuu wake. Baadaye tunamwona bibi akiwa ndani akishika lile ua alilopewa na Guwon huku akisema, huyu kaka ni mzuri na ana tabia nzuri sana, anafaa kuwa na mjukuu wangu. Ni usiku sasa, tunamwona Guwon akishuka kwenye gari akiwa na binti. Kisha binti akamwambia, asante. Guwon akauliza, asante ya nini? Binti akasema, kwa kunisaidia kule milimani, kunipeleka kwa bibi na kunifikisha nyumbani. Guwon akasema, basi sawa, ila nahitaji uninunulie chakula. Binti akasema, hiyo haina shida, ukiwa free utanicheki. Basi kuna neno sasa Guwon alimwambia binti, na binti naye akatabasamu kisha akaingia ndani. Hilo neno mtalijua baadaye. Muda kidogo Guwon anafika nyumbani na kumkuta baba yake bado hajalala. Akamsalimia kisha mzee akauliza, nini hiyo? Guwon akasema ni gimbap. Du. Muda kidogo mzee tunamuona akisifia chakula na kumuuliza Guwon, hivi umesema aliyepika hiki chakula amefanya kazi hii ndani ya miaka 30? Guwon akasema ndiyo. Kisha mzee akaagiza pombe aina ya soju. Pombe ilivyoletwa, Guwon akammiminia kisha akamuuliza, hivi wewe baba ulishawahi kusaidia mtu yoyote? Mzee akasema, unajua humu duniani jambo gumu ni kumsaidia hata mtu mmoja, na wewe ipo siku utaanza kujiuliza kama ni sawa kufanya hivyo, na dunia ni sehemu ambayo vitu vyenye thamani vinakuwa na thamani kubwa kuliko watu. Kisha mzee akasema, asante sana kwa gimbap, wakati mwingine usisite kuniletea. Mzee akaondoka. Kwa upande wa binti tunamwona akiwaza mambo aliyoyafanya yeye na Guwon, anajikuta tayari moyo wake umeshaanza kumpenda Guwon taratibu. Wakati mara ya kwanza hakuwa hivyo, lakini kwa sasa da, hadi anacheka mwenyewe. Tunamwona Daul akiwa na wafanyakazi wenzake wakipata kinywaji, huku mfanyakazi mwenzao akisema, hebu tujitahidi tukusanye data zote, manake muda wa kuziwasilisha unakaribia. Alafu kesho kuna kazi nataka nikaifanye asubuhi. Daul akasema, lakini mbona mimi nilipaswa niende shuleni kumwangalia mwanangu? Yule msimamizi akasema, unapaswa kutenganisha maisha yako binafsi na ya kazi. Wewe kama meneja wa store unapaswa kuonyesha mfano. Tunamwona binti sasa akikusanya ripoti ya mauzo ya mwezi.
Kisha akachukua simu na kumpigia mmewe na kumwambia, kuna jambo lime hapa kazini, unaweza kwenda kumchukua Chorong shuleni? Mmewe akasema, hapana, niko na mteja hapa, kiufupi niko busy, na wewe si ndio unapaswa kumfuata? Binti akasema, ndiyo, ila niko busy hapa. Mmewe akasema, basi sawa, ongea na mama. Baadaye sasa, majira ya usiku kwenye hoteli ya KingTheLand, tunaona kuna kama sherehe, party fulani hivi. Kuna binti akijirekodi live na kusema, hello everyone, today is my birthday. Tunamwona Cheon Sarang akiwa kwenye majukumu yake. Kwa yule binti aliyekuwa akijirekodi, anakutana na kijana mmoja anayempa zawadi na kusema, yaani leo umekuwa mzuri zaidi. Binti akasema, asante sana. Kisha yule kijana akasema, na umeshakuwa na umri mzuri wa kuolewa na mimi. Binti akasema, acha hizo basi. Kisha huyo binti akamuita Cheon Sarang na kumwambia achukue kile kinywaji. Tunamwona sasa mzee mzima Guwon wakiwa na No Sang Sik wakiingia kwenye pati. Da, macho kwa macho kati ya Guwon na Cheon Sarang. Binti akatoa tabasamu kwa Guwon, naye Guwon alilipokea kimahaba sana lile tabasamu. No Sang Sik aliona na akamfuata binti na kumwambia, nishikilie huu mzigo, nipokee simu. Alipomfuata Guwon, mara kale binti mwenye sherehe kakamwona Guwon, kakamfuata na kumkumbatia na kusema, hujanikumbuka kweli opa wangu. Guwon akasema, sasa hivi unaonekana una furaha wakati wote, una enjoy maisha. Kisha Guwon akasema, happy birthday. Binti akasema, ni happy birthday tu. Guwon akasema, sema, hebu subiri. Ile sasa anageuka nyuma, anashangaa kumwona Cheon Sarang, maana yeye alikuwa akijua aliye nyuma yake ni No Sang Sik. Guwon akachukua ule mzigo na kumuuliza Cheon Sarang, Mr. No Sang Sik yuko wapi? Binti akasema, kapigiwa simu. Au kuna shida? Binti akasema, hapana, ila inaonekana Cheon Sarang ni kama amemind. Kisha binti akaondoka na inaonekana kakasirika kinamna fulani. Guwon aliona lilo jambo. Kale binti kakasema, asante sana kwa zawadi hii, nimeipenda. Mara kabinti kakamuuliza, unaangalia nini, mbona hutulii? Kisha kakamuita Cheon Sarang, hebu nitunzie hii. Guwon akamwambia Cheon Sarang, ni nzito. Cheon Sarang akajibu, hii ni kazi yangu. Kisha binti akaondoka. Basi walipiga stori nyingi sana. Tunamwona binti akiongea na mwenzake akimwambia, asante sana kwa kunisaidia, sasa hivi unaweza kwenda nyumbani kupumzika. Sasa yule binti anatoka nje, ila bado tu ana mawazo. Mara akaitwa na No Sang Sik, kisha akamuuliza, vipi, unaenda nyumbani? Binti akasema ndio. Baadaye sasa tunamwona binti akiwa nyumbani na marafiki zake Pyunghwa na Dael wakimuuliza, vipi, mbona unaonekana kama mtu mwenye mawazo sana? Binti akasema, hivi mtu kukuambia neno date anaona ni kawaida sana. Pyunghwa akasema, unajua siku hizi wanaume ni waajabu sana, yaani anaweza kukuomba namba ya simu na kukutongoza, ila bado anaye mwanamke mwingine. Binti akasema, wanafanya hivyo kwa sababu wanajua hatuwezi kukataa, na ukiwakatalia wanaleta maneno ambayo hayaeleweki. Dael akasema, yani hadi mmeniharibia hamu ya kunywa bia. Cheon Sarang akasema, basi tuiache hayo, tucheze mziki. Na hapo ndipo mwisho wa episodi ya 15. Tukutane tena episodi ya 16, na asanteni sana kwa sapoti yenu.